Ninataka nipate nafasi tujifunze, na nitazungumza kwenye maeneo mawili kuhusiana na vision and value systems, maono na tunu za mwanamke wa majira. Tazungumza along that line, maono na tunu za mwanamke wa majira. Najua Pastor Barry ulikuwa unasikia raha sana kumsikia mke wako anafundisha. Kwa kuna raha fulani unamsikia wife. Na mimi hapa nilikuwa nasikia raha wakati anaomba. Kwa kuna raha fulani. Na Pastor Fred ataenda kusikia raha nyumbani. Amen. Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka mstari wa 6, kitabu kisichosomwa sana kanisani. Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka mstari wa 6. Na tutakapoenda, kwa sababu ya muda, tutakapoenda kuzungumza kuhusu maono na tunu zinazomtengeneza mwanamke wa thamani au mwanamke wa nyakati, ninataka kuzungumza, uniruhusu niweke msingi kidogo, na nachotaka kuzungumza ni hiki. Tuko kwenye nyakati ambazo dunia ina kichaa, imechanganyikiwa. Mambo yanaanza kuwa redefined. Tunaanza kutoa tafsiri mpya ya vitu, na kuna vitu havihitaji tafsiri, kuna vitu vinahitaji uvikubali tu uanze kwenda navyo. Mzaburi, sasa hiyo sio sehemu ambayo nafundisha, ni sehemu tu ya kuwekea msingi. Mzaburi anasema nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha au ya kushangaza. Alafu anasema nafsi yangu inajua hivyo. Alafu anasema nitakusifu kwa sababu nimeumbwa. Ukijua umeumbwa, hauna tena ku redefine kwamba niumbweje. Namna ya kuitikia kuumbwa ni kusifu. Kama Mungu ameniumba mwanamume, sihitaji kujadiliana kuhusu manhood. Ninachohitaji ni kusifu kwa sababu nimeumbwa mwanamume. Kwamba umeumbwa mwanamke, hauhitaji kusema sasa mbona mwanamke kama sio poa sana, ningekuwa mwanaume au ningekuwa mwanamke na nusu. Na sasa hivi ni msemo tunaupenda. Ningekuwa mwanamke na nusu ndio ingekuwa poa. Ile ya kwamba umeumbwa mwanamke, unapaswa kuitikiaje? Nitakushukuru, nitakusifu. Kwa hiyo kuumbwa tunapaswa kukupokea na kuanza kutafuta kwa kuumbwa hivi anatarajia niwe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo nataka tuangalie kuwa mwanamke sio kama jambo pungufu, sio kama jambo duni. Japokuwa kuna vitu ambavyo vinaambatana na kuwa mwanamke ambavyo sasa hivi ukivisema ni kama tusi. Kimojawapo, enyi wake watiini waume zenu, jibu lake inategemea. Si ndio jibu la mtandaoni? Sasa hivi tunaenda jaribu kuandika WhatsApp status, andika enyi wake watiini waume zenu, alafu kaa tu kimya. Inategemea wewe. Kwa hiyo nataka tuangalie value system. Kama utafunction kwenye season, tunazungumzia mambo ya nyakati, mambo ya majira na nyakati. Kama utakuwa na matokeo, kama utakuwa na thamani, kama kuna jambo la maana utaleta, lazima kuna aina fulani ya tunu ziwe zimemtengeneza aina hii ya mwanamke. Huyu mwanamke haendi na chochote kinachoendelea. Yuko grounded kwenye aina fulani ya tunu. Na leo nataka nikukaribishe kumuona mwanamke mmoja yuko kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Uniruhusu nimsemee kidogo, alafu twende tuanze kuzungumza. Huyu mwanadada yuko hapa, na kitabu kimeandikwa kwa mfumo wa ushairi. Mwanaume anaimba ushairi, mwanamke anaimba ushairi, wanajibizana. Ndio kitabu cha Wimbo Ulio Bora kilivyoandikwa. Na huyu mwanadada yuko katikati ya wanadada wengine. Ukiangalia mstari wa 3, wakati ndio tunaanza kwenda, Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza, ukiangalia mstari wa 3 inasema hivi: manukato yako, anamwambia mwanaume, manukato yako yananukia vizuri, na wanaume kupaka manukato ni Bwana asifiwe. Jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa. Angalia, kwa hiyo wanawali hukupenda. Kwa huyu mwanamke mwenye value, mwenye value systems, yuko katikati ya wanawake wengine wanaitwa wanawali, na wote they are after mwanaume mmoja. Kwa wanawali wanampenda, ndio anasema huyu, yeye ndio anaripoti. Wanawali wanampenda Yeye anampenda. Lakini kwa nini huyu mwanaume alienda kwa huyu mwanamke? Ndio tutaenda kuangalia value system. Nachotaka ni kujenga ya kwamba kuna wanawake wengine, yuko kwenye hiyo context, kuna wanawake wengine. Lakini vile vile ukiangalia mstari wa 5 anasema mimi ni mweusi mweusi lakini ninao uzuri, enyi binti za Yerusalemu. Kwa hiyo kuna wanawali alafu kuna binti za Yerusalemu. Unaweza kuona kuna pori la wanawake kubwa kabisa, pori la wanawake, na wote macho yao kwa kijana huyu mwanaume mmoja. Lakini mwanamke mwenye value systems, kwa nini aliibuka kinara? Tunataka kuja kwa nini aliibuka kinara? Kwa sababu ya hizo value systems. Na labda nikuongezee, wanawali sio tu wanawake wote, ni wanawake waliofundwa au wanawake walioenda unyago. Kwa hiyo wanajua jua namna ya kumtega, namna ya kumsemesha, namna ya kujiweka. Lakini huyu dada hakutumia kujiweka na kutega, alitumia value systems. Na ndio kitu ambacho nataka tuangalie. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Amen. Na tunapoangalia, nataka tuone, nazungumzia mtu mmoja na mtu binafsi, individual na personal. Napozungumzia mambo ya haya maono na value system, sizungumzii wanawake, nazungumzia mtu mmoja na kibinafsi. Ndio mahali ambapo nitazungumzia. Labda tuende moja kwa moja kwa sababu ya muda. Jambo la kwanza nataka uone, alikuwa ni mwanamke mwenye maono na mwanamke mwenye tunu ambazo zitamfanya stand out na atumike kwenye nyakati. Ni mwanamke ambaye anajifahamu yeye ni nani na yeye sio nani, na anafurahia. Anafahamu ya kwamba yeye ni nani na yeye sio nani, na anafurahia. Ukisoma mstari wa 5 anasema mimi ni, alafu anasema mweusi mweusi. Kwa hiyo anafahamu yeye ni nani na anafahamu ana vitu gani. Anafahamu ya kwamba ana rangi nyeusi nyeusi. Labda tukizungumza kwenye context ya tutakuja tuzungumze kwa upana kwa maana ya tafsiri. Wakati huo, wakati wanagombea mwanaume au wanataka kuolewa na mwanaume mmoja, kulikuwa kuna viwango vya uzuri ambavyo vimewekwa vya zama hiyo. Kulikuwa kuna standards of beauty ambazo zimewekwa. Na standards of beauty kwa mujibu wa hiki ambacho anakisema, inaonekana ilikuwa ni swala la rangi ya ngozi, ndio ilikuwa standard of beauty. Wengine hata utasikia wanasema rangi ya mtume. Na wengine wanasemaje semaje. Kwenye kila zama, kwenye kila eneo, kwenye kila nyakati kuna standards of beauty. Wengine saa nyingine ni maumbile, wengine ni urefu, kimo au muonekano. Kwa kuna standards of beauty zimewekwa. Huyu dada akiangalia standards of beauty ambazo zimewekwa, anasema mimi ukinilinganisha na vipimo vya wakati wetu sitoshei, sijai kwenye hivyo vipimo. Lakini haimaanishi ya kwamba mimi sio mzuri. Haimaanishi. Kwa hiyo anajua, mtu ambaye ana value system anajua yeye ni nani. Kwa hiyo mwanamke ambaye atafaa kwenye zama hizi ni lazima awe ni mwanamke ambaye anajua yeye ni nani, na mahali pa kuanzia anajua kwamba yeye ni mwanamke na anasherehekea kuwa mwanamke. Anajua mimi ni mwanamke na sio mwanaume, na hakuna ubaya kuwa mwanamke, na anatosheka kuwa mwanamke. Moja ya changamoto ambayo itakusumbua muda mrefu na itakutesa maisha yako ni pale ambapo utaona mimi ni mwanamke lakini ningeanza kuwa mwanamume. Ndio utakaa uteseke. Utateseka pote, utateseka sijui kwenye ndoa, kama unaenda kwenye ndoa, utateseka kwenye malezi, utateseka kazini, utateseka pote. Lakini mwanamke ambaye yuko contented na yeye ni nani, huyo ni mwanamke ambaye atafanya jambo la maana kwenye zama hizi, kwenye nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile anajua yeye sio nani au yeye hana nini. Angalia anaposema mimi ni mweusi mweusi. Ukifuatilia hili neno hasemi mimi ni mweusi,